Siku moja baada ya polisi mkoani Singida kumshikilia mchungaji wa kanisa la Pentekoste Itaja mkoani Singida na mkewe kwa tuhuma za ukatili za kumfungia ndani mtoto wao mlemavu wa viungo kwa miaka 12, wanandoa hao wameibuka na kudai kuwa walikuwa wakimfanyia maombi baada ya madaktari kushindwa kumtibu. Wanandoa hao Daudi Mtipa mwenye miaka 59 na mkewe Mariam Philip ambaye ana miaka 45 walitiwa mbaroni na polisi baada ya kupata taarifa kuwa wamemfunga kamba mtoto wao Timotheo mwenye miaka 30 ambaye anakula na kujisaidia ndani ya chumba. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Kwa upelelezi wa wilaya na timu yake ya makachero walikwenda kule wakishirikiana na ustawi wa jamii, kweli walimkuta yule mtoto yuko ndani, yuko dhoofu bin hali, hawezi kutembea, hawezi kunyanyuka, amefungwa kwenye kitanda cha kamba, hali yake ni mbaya.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Tobias Sedeeka na maelezo juu ya kukamatwa kwa mchungaji na mkewe kwa tuhuma za kumfunga kamba na kumweka ndani mtoto wao mlemavu kwa miaka 12 akila na kujisaidia chumbani hadi alipookolewa na askari baada ya kupata taarifa kwa majirani.
Pande mbili sasa ya uchungaji na mama na tuhumiwa kwa mambo ya ushirikina, wakaona kwamba inadhoofisha nini, yaani inawafedhehesha wale. Kwa hiyo wakaamua kumfungia ndani kwa kipindi hicho cha miaka 12. Kijana hata kunyanyuka hawezi, kutembea hawezi, amedhoofika, anajinyea pale pale.
Hata hivyo, katika hospitali ya mkoa wa Singida alikolazwa kijana huyo kwa matibabu, wazazi wake walioko chini ya ulinzi wa polisi wanasema hatua hiyo ilifikiwa baada ya madaktari kushindwa kumtibu.
Wakasema amepata malaria imepanda mpaka kwenye ubongo, amepata matatizo moja kwa moja. Na baada ya matibabu kumalizika, wakasema amepata shida, ukamtunze nyumbani kwa upendo.
Ameanza hii shida muda mrefu. Wananiambia ni vipi? Ni vipi? Nikamwambia mimi Mungu anajua. Mimi sina lolote, mimi ni Mungu tu basi. Ili mradi madaktari wamenihakikishia kwamba huyu mtoto amepata shida kichwani, nendeni mkamlee kama mtoto wenu mlemavu.
Wanasema ingawa kabla ya kuugua alikuwa anasoma darasa la 6 na hakuwa na ulemavu wa aina yoyote, lakini kadri siku zilivyokwenda alianza kuwa na ulemavu wa viungo na kupoteza uwezo wa kuongea wala kusikia. Hivyo akaona hakuna njia nyingine zaidi ya kumfanyia maombi akiwa ndani.
Alikuwa anaongea, baadaye sauti ya kuongea iliisha. Kaendelea kumtunza miaka hiyo yote na pamoja na maombezi.
Wachungaji ni mashahidi, tulikuwa tunapiga maombi tunamwombea. Mchungaji mkubwa wa hapo kanisani alimwekea mafuta hapa hivi, akasema tungoje tu tumwache Mungu, yeye atafanya.
Polisi wanasema mchungaji na mkewe wanatarajiwa kupandishwa kizimbani wakati wowote kujibu shtaka la ukatili dhidi ya binadamu. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.